Limeishtumu serikali kwa jinsi inavyoshughulikia changamoto zinazokabili nchi, likitaja gharama ya juu ya maisha, kuongezeka kwa ushuru, ukosefu wa ajira na usalama na mabadiliko ya sera ya elimu kama miongoni mwa masuala muhimu ambayo serikali imeshindwa kuangazia ipasavyo. Baraza hilo sasa linataka kiongozi wa taifa Rais William Ruto kutopuuza kilio cha Wakenya na kufanya hima kupunguza mzigo wa gharama ya juu ya maisha na ushuru.
Our people, our staff are there. We really appeal once more to government and NHIF to make sure this money is paid to our facilities because it means life and death to many people in Kenya. It is as serious that.
We applaud all parties concerned for having heeded to the plea of Kenyans, religious leaders, and many other people of goodwill to come together and seek an amicable solution of their differences through dialogue in the ongoing bipartisan talks. This has given our country a lease of life and renewed hope for peaceful coexistence.
There seems to be a lack of sensitivity in the way the business persons and individuals are being harassed by the KRA officials in view of collecting more taxes. This has also affected people's morale and sense of hope in a better future.